Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kwa sasa nchini Marekani, upande wa masuala ya kiburudani, suala la kutalakiana rasmi kwa Kanye West pamoja na Kim Kardashian limechukua nafasi kubwa, na kitu ambacho kwa sasa kimeweza kuzua gumzo zaidi ni kiasi cha fedha ambacho rapper Kanye West atatakiwa kukitoa kila mwezi kwa ajili ya matunzo ya mtoto wake kwa Kim Kardashian, kiasi cha fedha dola 200,000 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni takriban milioni 466. Lakini kiasi cha fedha ambacho Kanye West anapaswa kukitoa kila mwezi, na sio hivyo tu, atahusika upande wa kutoa asilimia 50 za malipo kwa ajili ya watoto wake upande wa masuala ya shule, yani elimu, ulinzi pamoja na matibabu asilimia 50, na asilimia zingine 50 Kim Kardashian kuhusika. Sasa kama ulivyofahamu tu, Kim Kardashian kwa mwaka huu 2022 aliingia kwenye ulisti wa ubilionea akitajwa kwamba net worth yake, yani ana utajiri wa kiasi cha fedha dola bilioni 1.4, na huku kwa sasa ikikadiriwa kwamba utajiri wake kutokana na uwekezaji kupitia scams na endorsement deals ambazo amekuwa akizifanya umepanda mpaka kufikia dola bilioni 1.8, huku Kanye West kutokana na misala ambayo ameipata hivi karibuni ana utajiri wa zaidi ya dola milioni 400. Yani Kanye West kwa sasa ni milionea, sio tena bilionea kama ambavyo ilikuwa tangu mwanzo, kutokana na makampuni mbalimbali kuweza kumtema, lakini Kim Kardashian ni bilionea. Sasa wengi wameweza kushangazwa ni kwa nini Kanye West kuhusika kwa kutoa kiasi hicho cha fedha wakati Kim Kardashian yuko vizuri upande wa kujitegemea kwa kuwa na mkwanja tu mrefu. Sasa miongoni mwa watu maarufu ambao wameweza kureact tena kushangazwa kwa msala huu ambao kwa sasa Kanye West atahusika ni upande wa kutoa kiasi hicho cha fedha kila mwezi dola 200,000 ni mwigizaji pamoja na mchekeshaji wa nchini Marekani ambaye ana asili ya Ghana pamoja na Liberia, Michael Blackson, ambaye kupitia kwenye ukurasa wa Instagram alishare screenshot ya The Shade Room ambao ameripoti taarifa ya Kanye West order to pay Kim Kardashian 200,000 a month in child support for their 4 children, na kisha kuambatanisha sasa na caption isemayo damn, dola 200,000 kwa mwezi, watoto wanakula nini? Yani akimaanisha kwamba mpaka rapper huyu Kanye West kuingia mfukoni kutoa kiasi hicho cha fedha kila mwezi kwa ajili tu ya watoto hao. Kisha akaendelea kwa kusema kwamba nilidhani mwanzo sapoti yangu haikuwa sawa kivile. Kim Kardashian ni tajiri kumzidi Kanye West kwa sasa, lakini bado Kanye West anatakiwa kutoa kiasi hicho kikubwa cha fedha roll. Kisha akamaliza kwa kusema kwamba yani ndani ya mwezi tu tayari amekwisha kupoteza watoto wake, lakini sio hivyo tu, hata deals ambazo alikuwa akizihandle. Kisha akamaliza na hashtag ya pray for Kanye. Kwenye ujumbe huo wa Michael Blackson, watu mbalimbali wamekuja kureact, wengi kuonyesha kukaa upande wa Kanye West. For instance, mtu anaitwa Rugi Gobert akasema kwamba system is broken. Odilon akasema kwamba na bado Kim Kardashian atasema kwamba yeye ni mtu ambaye anajitegemea, ni kwamba yuko independent and uwezo wa kifedha ni mkubwa, so anajitegemea, wakati Kanye West bado anahusika kwa asilimia zote upande wa malezi ya watoto wao. The Vacation akaja kushusha comment na kusema kwamba ana watoto wao kwa asilimia 80, yani kwamba kwa asilimia kubwa Kim Kardashian anaishi na watoto wote wanne ambao aliwapata kwenye penzi lake pamoja na Kanye West, na kusema kwamba bado Kanye West anatoka kuhusika upande wa masuala ya ulinzi, yani kutoa fedha asilimia 50, masuala ya shule, lakini pia na mahitaji mengine muhimu. So yeye kwa upande wake mtu huyu ameona kabisa ni sawa tu kwa Kanye West kuhusika kwa kila kitu, kutokana na kwamba Kim Kardashian anakuwa na watoto hao kwa muda mrefu sana, na hivyo vitu kama ulinzi, masuala ya shule na kadhalika anatakiwa kuwa responsible moja kwa moja. Official Without a Whistle akasema kwamba hii inaweza isiwe big deal sana kwa watu ambao ni matajiri. Issue tu ni kama Kanye West pia atapata muda wa kuspend pamoja na watoto wake. Ether Epic akasema kwamba bilionea kutakiwa kutoa kiasi cha fedha dola 200,000 kwa mwezi kwa ajili ya child support ni kichekesho. Azu Izo akasema kwamba chochote ambacho unakifanya kwenye maisha, kama unamwomba Mwenyezi Mungu kwa tajiri, basi usisahau pia kumwomba Mwenyezi Mungu akupatie mwanamke ambaye ni mzuri, kwa sababu mwanamke mbaya anaweza akitumia akili yake ndani ya usiku mmoja tu kukuharibu kwenye ile miaka 30 yote ambayo umestruggle kupata utajiri. So hizi ni baadhi ya comments ambazo kila mmoja amekuwa na la kwake la kuzungumza juu ya hiki ambacho Michael Blackson ameweza kureact kumhusisha rapper Kanye West na kiasi hicho cha fedha ambacho anatakiwa kukitoa kila mwezi milioni 466. Hii hapa ni SNS Management.